Maelfu ya waombolezaji walikusanyika katika msikiti mkubwa wa Al Saleh jijini Sanaa, mji mkuu wa Yemen, hii leo Jumatatu Septemba mosi mwaka 2025 kuhudhuria mazishi ya viongozi 12 wa kundi la Houthi, wakiwemo waziri mkuu wao waliouawa katika shambulio la anga la Israel wiki iliyopita. Shambulio hilo lililotokea Alhamisi iliyopita lililenga kundi kubwa la watu waliokuwa wamekusanyika kutazama hotuba ya television iliyorekodiwa ya kiongozi mkuu wa Houthi Abdul Malik Al-Houthi. Tukio hilo limesababisha vifo vya karibu baraza zima la mawaziri wa kundi hilo, ikiwa ni shambulio la kwanza la aina hiyo kuwalenga maafisa wa juu kabisa wa Houthi tangu kuanza kwa mvutano kati ya kundi hilo na Israel. Waombolezaji walioshuhudia mazishi hayo walionekana wakipaza kauli mbiu ya kundi hilo isemayo, Mungu ni mkubwa, kifo kwa Marekani na kifo kwa Israel, laana kwa Wayahudi, ushindi kwa Uislamu. Wakati huo Mohamed Miftah, ambaye sasa ndiye kiongozi wa serikali ya Houthi inayoegemea Irani, aliahidi kulipiza kisasi na kufanya msako mkali dhidi ya kile alichokitaja kuwa ni mtandao wa ujasusi ndani ya Yemen. Tunapambana na dola kubwa ya kijasusi duniani ambayo imetulenga sisi, yani dola ya Kizayuni yanayojumuisha utawala wa Marekani, Israel, Waarabu wa Kizayuni na wapelelezi walioko humu nchini, alisema Miftah mbele ya hadhira kubwa ya waombolezaji. Miftah alichukua rasmi nafasi ya waziri mkuu aliyefariki Ahmed Ghalib Al-Rahawi siku ya Jumamosi. Ingawa Al-Rahawi alikuwa mkuu wa serikali kwa jina, hakuhesabika kuwa sehemu ya nguzo kuu ya madaraka ndani ya kundi hilo. Kabla ya kifo cha Al-Rahawi, Miftah alikuwa naibu wake. Siku ya Jumapili, wapiganaji wa Houthi walivamia ofisi za Umoja Mataifa zilizopo Sanaa na kuwakamata wafanyakazi wake 11, ingawa sababu za uvamizi huo hazikutolewa. Hii si mara ya kwanza kwa Houthi kuwakamata wafanyakazi wa mashirika ya kimataifa wakiwa wanawatuhumu kwa ujasusi kwa niaba ya mataifa ya kigeni. Kwa upande wake, Israel ilitangaza Ijumaa kuwa shambulio hilo lililenga maafisa wa juu wa kijeshi wa Houthi, wakiwemo mkuu wa majeshi, waziri wa ulinzi na viongozi wengine waandamizi. Hata hivyo, hajathibitisha kikamilifu matokeo ya shambulio hilo. Hatima ya waziri wa ulinzi wa Houthi Mohamed Al-Atif, ambaye pia anaongoza kikosi cha makombora cha kundi hilo, haijulikani hadi sasa, kwani hajajitokeza hadharani tangu siku ya shambulio. Abdul Malik Al-Houthi, ambaye bado yuko hai, ameibuka kama mmoja wa washirika wa karibu zaidi wa Irani katika ulimwengu wa Kiarabu, na sasa anaonekana kama mojawapo ya changamoto kuu kwa Israel katika eneo la Mashariki ya Kati, hasa baada ya Israel kudhoofisha makundi mengine kama Hezbollah ya Lebanon.